Au katika mambo ambayo kwamba yanadhuru jamii ni jambo la uhasad. Leo tazungumzia tu njia za kujikinga na kuwa hasidi au kufanya hasad, njia za kujikinga na kufanya hasad kwa mtu mwingine au kwa jamii. Hili nalo limeenea pia kwa jamii. Mtu akiwa mchawi, lengo kubwa lake yeye ni kuhusudu zile neema za wengine, na mtu au vijana akiingia mtaani wakifanya vurugu, pia ni hasad, kwamba mbona wengine wako navyo na sisi hatuna. Hilo pia linawapelekea nao kufanya hasad. Na kila nyanja, katika nyanja ambazo kwamba tunaishi kwa muda huu zimeingiliwa na hasad. Anaisimamia msikiti naye pia anahusudiwa, anayeswalisha imamu naye anahusudiwa, si mwalimu wa madrasa naye anahusudiwa, hata yule mwalimu wa shule pia naye anahusudiwa. Kwa hiyo jamii kwa jumla, kila mahali, aliye na pesa anahusudiwa, na asiyekuwa na pesa pia naye anahusudiwa. Kwa hiyo jambo hili limeingia kila mahali. Hatutazungumzia ile hasadi yenyewe kwa sababu hii ni maarufu sana, lakini tunazungumzia njia za mtu ambazo kwamba aweza kuzitumia kujikinga na kuwa hasidi au kumhusudu mwingine. Hakika hasadi ni maradhi mabaya mno. Leo mmoja katika wanachuoni alisema, ma raaitu dhaliman, sijaona mtu dhalimu ashbaha bil madhlum, ambaye kwamba anafanana na mwenye kudhulumiwa. Sijamuona mwenye kudhulumu anayefanana na mwenye kudhulumiwa kamithlu lhasidi, kama mfano wa huyu mwenye kuhusudu. Huyu anafanana na yule mwenye kudhulumiwa, anajidhulumu yeye mwenyewe wakati akidhulumu wengine, kwa sababu inna alhasad yakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhataba, hakika husda inakula mema yako kama vile ambavyo kwamba moto unakula kuni. Ndio maana huyu mwanachuoni Al-Asma'i akasema, sijaona mwenye kudhulumu ambaye kwamba anafanana na mwenye kudhulumiwa kama huyu hasidi. Na mwanachuoni mwingine As-Sabruhindi Abu Layth naye pia akasema maneno yanayofanana kama haya, akasema innal hasida, huyu hakika huyu mwenye kuhusudu, yahsilu alayhi min al-khamsa uqubat, zinafika kwake yeye au yanafika kwake yeye mambo matano, adhabu tano zinamfikia. Kabla an yasila hasaduhu ila al-mahsud, kabla hasadi yake haijamfikia yule mwenye kuhusudiwa, yeye tayari ashapata adhabu sampuli tano kabla ile husda ambayo kwamba anataka kuifanya kumfanyia mahsud, kabla haijamfikia yule mwenye kuhusudiwa, yeye tayari ashakuwa na adhabu aina tano. Anasema awaluha, adhabu ya kwanza, hamun la yanqati, huyu mwenye kuhusudu atakuwa na huzuni na ghamu ambayo kwamba haikatiki siku zote, anakuwa yeye ana huzuni. Ukiwa wewe unamhusudia yule, unamhusudu ambaye kwamba anasimamia msikiti mathalan, bado msikiti utabaki hapo mpaka siku watu watakapokufa, msikiti bado utakuwa hapo hapo. Kwa hiyo wewe utaendelea na husuda zako mpaka mwisho. Ukihusudu mwanachuoni, bado mwanachuoni atakuwa yuko pale pale mpaka siku ambayo kwamba atakufa. Wewe una huzuni, unahuzunika, mbona kile nikijaribu haifanikiwi, mbona kile nikijaribu mbona kile nikijaribu na tajiri hai mali ishe haishi. Asema hii ni adhabu ya kwanza ambayo kwamba anaipata mwenye kuhusudu kabla hasadi yake haijafikia mwenye kuhusudiwa. Hamun La yanqati, ni huzuni ambayo kwamba haukatiki. Ni adhabu ya mtu kila siku watu ana huzuni, hii ni adhabu. Ile tu umefikwa na msiba, baba yako, mama yako, mtoto wako amefariki, angalia ile huzuni ndio na wewe muda ule hapo kwamba utakuwa ile huzuni imekuama iko moyoni mwako, unajiona wewe si mtu aina gani, huna amani, uko makini, wewe labda wazungumziwa, kumbe hauko. Kwa hiyo asema adhabu ya kwanza inafikia huyu mwenye kuhusudu, hamu la yanqati, ni huzuni ambayo kwamba ikatike. Sema wathaniha, na adhabu ya pili ambayo kwamba ataipata musibatu allati la yuqdaru fiha, anapata msiba ambao kwamba la yuqdaru alaiha, halipwi na msiba ule. Hakuna mtu atakayekuwa pole atakayeenda kumliwaza, wala hana malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musibatu la yuqdaru alaiha, ana msiba ambao kwamba hauna malipo msiba huo, ila amepiliwa akisubiri Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa. Aliyepatwa na mitihani duniani akisubiria Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa. Sasa wewe unahuzunika mpaka umefikwa na msiba, umefanya mtu husna azimfikii. Sasa wewe unakuwa ni mtu mwenye msiba, umejaribu kumhusuni mtu, wala kile ambacho wako wanakihusulu hakijamuondokea. Sasa kwenye kuhusuni siku zote raha yake kubwa, yule ambaye anakuhusuni ile neema imuondokee. Sasa umejaribu, ile neema bado iko nayo, kwenye mali yake bado mali iko pale pale. Kwa hiyo utakuwa na msiba ambao kwamba huna malipo nao. Hii ni adhabu nyingine ambayo kwamba unaipata. Na adhabu nyingine sema wamadhammatun la yuhmadu alaiha, atakuwa na lawama yeye mwenyewe pia atakuwa nyingine anajua kwa nini namtakia mwenzangu hivi. Madhammatun, ana lawama la yuhmadu alaiha, amekuwa hatasifika nayo wala hatasifiwa nayo. Malawama itabaki yeye mpaka atakufa nayo, kama hatotubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha uhasadi wake ule, atakuwa anajilaumu na watu wakimtambua anajilaumu, na hakuna mtu hata mmoja ambaye kwamba atamsifu na lile. Kisha akasema warabiha, na la nne yake sakhtu rabbi jalla waala, huyu ana hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, ana hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza mtu, amempa neema mtu, kisha wewe wataka neema ile imuondokee? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anaona hujaridhia wewe, wewe utakuwa na sakht na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema adhabu ya tano wa khamisuha, ya tano yake, wa yughlaq anhu babu tawfiq, hasidi siku zote anafungiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamfungia babu tawfiq, mlango wa kuafikiwa katika mambo. Hata ukiangaliwa atakuja jambo fulani, hilo jambo halitokuwa halifanyiki. Angalia wewe ukiangalia mtu ambaye umefuatilia mtu ambaye ni hasidi, kila jambo analolifanya basi kufaulu. Hata wewe ukitaka mtoto mwenzako asisome, yule wako ndio anafanya bidii asome, na hutaki mtoto mwenzako asome, mwisho yule mtoto wako anakuja kuwa naye hana maana ya kumsomesha, lakini hakufaidika na ile elimu wala yeye mwenyewe pia kufaidika, kwa sababu hukumtakia yule mwenzako kheri. Ukimtakia mwenzako kheri, bila shaka na ile kheri itakuja wewe zaidi. Lakini ukifanyia kusudi mtoto mwenzako asiwe na hivi na hivi, au mwenzako asiwe hivi na hivi, hata wewe utajitahidi, lakini hautofika kwenye hilo. Ndio adhabu ya mwisho mtume alipata huyu mwenye kuhusudu, kabla hasadi yake haijamfikia mwenye kuhusudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala yughlaqu anhu babu tawfiq. Allah subhanahu wa ta'ala anamfungia mlango wa tawfiq. Kila unalolifanya haliwi, mbona anapata hivi haliwi? Kwani hasidi Allah subhanahu wa ta'ala amefungia, mpendelee mwenzako kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuulie. Na ndio katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye kwamba anamwombea mwenzake ala dhahri ghaib, ndani ya siri mwenyewe hajui kama anamwombea. Sema malaika anasema Allahumma amin, Mwenyezi Mungu jibu na wewe na yeye.
Hivyo na ziada. Bila shaka mlango wa taufiki unakuwa mwepesi, unafunguliwa, unafanikiwa nayo, kwa sababu umeombewa dua na malaika. Wewe umemwombea mwenzako binadamu wa kawaida, lakini wewe ambaye kwamba umemwombea mwenzako ala dhahri lghaib, malaika nao wamekuombea Mwenyezi Mungu, amin, ikubali dua yako, kisha na wewe na yeye umpe kama hivyo na ziada. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ni hasidi naye, adhabu ya tano, Allah subhanahu wa ta'ala anamfungia mlango wa taufiki, hapati taufiki ya kufanikiwa kwenye mambo yake. Ndio maana Asma'i akasema, ma raaitu al-dhalimu ashbahu ila al-mazlum min al-hasid, sijamuona mwenye kudhulumu anayefanana na mwenye kudhulumiwa kama huyo hasidi. Kwa hiyo hasidi ni mtu mbaya mno. Yatakikana Muislamu ajikinge, atafute njia zozote zile anazoweza kujikomboa na kujiondoa kwenye kuhusudu mwenzako. Muislamu jivue ujitahidi. Ndio Abdullah ibn Mas'ud alisema, ya ibadullah la taadu Allah, msimfanyie uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume, anasema ya ibadallah, enyi waja wa Allah, la tuadu Allah, msimfanyie uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema waman yuadi Allah, na ni nani ambaye kwamba anamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna mtu ambaye kwamba anataka kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika mwenye kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye kwamba anamhusudu, yule ambaye kwamba razakahu Allah subhanahu wa ta'ala, anamhusudu yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. Wewe unamhusudu Allah shampa, ni kama unamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah umempa huyu? Kwa nini mimi huyu aliko umempa huyu? Unamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu aliyefanya uhasidi mwenzake ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Abdullah ibn Mas'ud akasema, ya ibadallah la ta'adu Allah wa rasulahu, la ta'adu Allah, msifanyie uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima tutafute njia za kujiondoa kwenye husda, kujivua kwenye husda. Na wanazuoni tutataja baadhi ya njia, tutataja baadhi hizo ambazo tutataja wanazuoni. Akasema njia ya kwanza ni mtu azuhudi dunia, aupe mgongo, aipe mgongo dunia. Njia ya kwanza ya kujikomboa na kuwa hasidi ni kuupa mgongo ulimwengu, dunia kuipa mgongo. Yaani sio kila mambo unakiona duniani unakitamani. Na zuhudi kiukweli ni kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini tu kwa nini unaupa mgongo ulimwengu, unaipa mgongo dunia, ya kusema hili sione umuhimu hivi, mimi hili naliacha, hii pesa hii, na mtu anaitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio zuhudi, wala sio zuhudi mtu awache kuvaa vizuri. Allah amempa uwezo wa kujivalia vizuri biduni israf, basi israf, kisha asema yeye sivai nguo nzuri na vaa nguo ovyo ovyo za kukatikatika chini ya gharama. La, hii sio zuhudi. Zuhudi ni pale kwamba uko na uwezo wa kufanya kitu na kile kitu sio kufri, sasa kuchanganya hakina umuhimu katika maisha, nasema hichi na kiacho, lakini sio kwamba huna uwezo sema hichi na kiacho, wala hujakuwa zuhudi. Zuhudi ni pale una uwezo wa kufanya jambo, lakini unaliacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile pesa unayotumia pale unaitoa, unaitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili njia ya kwanza umekinai azuri, uipe mgongo dunia, ukinaje kwamba hii dunia iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza, wala usirefushe macho yako kwa wale ambao kwamba wameneneshwa katika mapambo ya dunia. Wewe kwa dhahira kinai na zuhudika, ridhika na kamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiipa mgongo ulimwengu, ukiipa mgongo dunia, bila shaka utaona maisha yanaenda vizuri kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amepanga.
Wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata al-hayati ad-dunya linaftinahum fihi, usirefushe, usidokoe, usiakodoe macho yako kuangalia yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha watu miongoni mwenu, ameneemesha baadhi ya watu miongoni mwenu kuwa ni mapambo ya maisha ya dunia. Usirefushe, yaani ipe mgongo dunia, uridhike na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Ukifanya hivyo, basi bila shaka hutofikiria kumhusudu mwenzako. Allah amekuruzuku kitu fulani, hii ndio neema yangu. Kwa hiyo mengine sitaki kuangalia, nimeridhika na haya, siwezi siapewa mimi nyumba kubwa ya kuishi ghorofa wala nini. Ridhia tu Mwenyezi Mungu ashampa yule mwenzako, ridhia kwenye hilo. Mwenyezi Mungu ashampa yule mwenzako, ridhia. Hii ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Hasan al-Basri akasema kwenye hili, hakika yule ambaye kwamba anahusudia neema za wenzake, huyu bado hajaupa mgongo ulimwengu, hajaupa mgongo dunia huyu. Hakika kwa nini unachukia kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwenzako? Akasema in kana ma atahu ni'matun minhu ikraman minhu, kama kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa yule mwenzako, kama ni ikramu min Allah, ni ikramu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu mwenzako. Kwa nini unaipinga hii ikramu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwenzako? Na akasema wa in kana ghairu dhalik, na kama sio hivyo, kama ile aliyopewa sio ikramu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faina musiba, itakuwa huwa musiba, masiru malipo yake ya nar, kwenda motoni. Fakaifa tuhibbu an takuna min ashabi nar, na vipi nawe unapenda kuwa katika watu motoni? Ridhia wewe, ipe mgongo dunia, ukubali kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuweka wewe pale mahali alipokuweka, kubali, ipe mgongo dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaftah lak, atakufungulia. Wanasema njia ya pili ya kujiepusha na hasad ni aridha biqadai llahi wa qadarihi wa kismatihi, ni vile vile uridhie wewe kama Muislamu, uridhie bado ushepa mgongo dunia, uridhie kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu. Qadaullah ni kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu wa qadari, na kile ambacho kwamba amekadiria. Na tuliwahi kuzungumza tofauti baina ya qada wal qadar, tulizungumzia kile ambacho kwamba kimeandikwa Allah Subhanahu wa Ta'ala fi lawhi mahfuz, hiyo ni qadar. Tumeandikiwa kufa, hii ni qadar, kila mtu ameandikiwa kufa. Sasa ile siku mtu akifa, qada Allahu biqadari, Allah amekidhi, amehukumu kadari yake, ile ni hukumu, ile kufa sasa hivi ni qada Allah biqadari, amepitisha, amehukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ile kadari yake amepanga, ameweka. Kwa hiyo lazima mwanzo uridhie qada Allah, hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, qada za Allah Subhanahu wa Ta'ala wa qadari, na qadari zake zote alizoziandika uridhie, wa kismati, na kile kigawanyo chake ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka, amekugawia hicho, ridhia kile ambacho kwamba umepewa, umekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ridhia nacho. Bila shaka ukiridhia na hayo matatu, hutofanya hasadi kwa mtu yote. Umeridhia kwamba hichi ndicho ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Na ndio katika hiyo aya tunasema wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata al-hayati ad-dunya. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na vile vile tumewainua baadhi yenu kwa wengine kwa daraja. Huyu amefikia hapa na mwingine amefikia hapa, yote nini? Yattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, kila mmoja ambaye mwenzake amtumikie mwenzake. Watu wote Katika hii dunia lazima watumikiane, hata kama haitaonyesha ile utumishi, utaona wewe huoni ule utumishi, lakini kila mmoja duniani ameumbwa atumikie mwenzake. Kama alivyosema mmoja katika washairi, sema watu kwa watu, baadhi yao kwa baadhi wamewekwa watumikiane, wa in yarau al-khadam alkhidam, japo kuwa mtu ataona kile cha kumhudumia mwenzake, na mimi sijahudumia mwenzake, lakini alikuwa na mimi sijamhudumikia, sijawahi kumhudumikia maskini, sijakuwa khadimu, sijakuwa mtumishi kwa maskini, lakini pia yeye kuna mahali anakuwa mtumishi kwa maskini. Wa in yarau al-khidam, japo kuwa ule utumishi utakuwa huoni, lakini uko. Liyattakhidhu ba'dhum ba'dan sukhriya, ili watu watumikiane wenyewe kwa wenyewe. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea, nahnu qasamna bainahum maishata alhayata dunya, tumewagawanyia maisha ya dunia ili kila mmoja amtumikie mwenzake. Kwa hiyo wewe ukifanya kwamba mimi siwezi kutumikia, sijakuja hapa kutumikia mwingine, unadanganya. Yule tajiri kama hakuelewa maskini, angeweza vipi kuzifanya kazi zote nyumbani, kazi zake madukani, kwenye biashara zake angeweza kuzifanya vipi kama si maskini? Kwa hiyo kila mmoja ameweza kumtumikia mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja aridhie tu na ile sehemu aliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu amemfanyia mwenzake uhasidi wala nini. Na uridhie, usitamani kuwa mtu kama kitu fulani au kufikia hatima yake nini. Watu walitamani kuwa mithla ma utiya Qarun, innahu ladhu hadhin adhim, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Walitamani kuwa kama alivyopewa Qarun, hakika yeye ana heshima kubwa sana. Lakini pale Qarun alipochukuliwa, alipodidimizwa na mali yake yote, watu walisema sitamani kuwa kama Qarun, sitamani kuwa kama Qarun, kwa sababu hakujua ile uovu ambao uko ndani ya ile mali aliyonayo Qarun. Kwa hiyo kuridhika na hilo, asa an tukrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mwenda mkachukia kitu ikawa ni kheri kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkapenda vitu, wa huwa sharrun lakum, na hivyo vitu mnavyopenda ni shari kwenu nyinyi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuweka maisha aliyotujalia kuwa ni makhalifa katika mgongo wa ardhi. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard, yeye ndiye ambaye kwamba amewajalieni nyinyi kuwa ni makhalifa katika huo mgongo wa ardhi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, akainua baadhi yenu kwa wengine kuwa ni kuna daraja, kila mmoja amempita mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema linabluwakum fima atakum, ili tuwapige mitihani katika ile ambayo kwamba tumekupeni. Sasa kile unachopewa usione kwamba ni kheri, jua labda kuna mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aridha, lazima mtu aridhie biqadai llah, na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadari llah wa kismatihi, kile ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala uridhie. Wakasema jambo la tatu pia baada ya kuridhia sasa ni alqanaa, ukinaiki nao bima kasama Allahu lak, ukinai na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekugawia, kile ambacho kwamba umegawaniwa, sasa ukinai nacho. Alqanaatu kanzun la yufna. Kwa hiyo kanaa ni hazina kwamba haimaliziki wala haiozi, ni qanaa. Kwa hiyo kinai na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekugawia, ukikinai na hicho, bila shaka hutofikiria hata siku moja kumuhusudu mwenzako, na utamwacha mwenzako na ile neema yake, au ametulia nayo, akaridhika nayo, na huenda pia kule kukinai kwako ikawa ni sababu ya yeye kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pindi unapoonyesha uhasidi, huenda ndio unamsababisha yeye kuzuia ile mali ambayo kwamba iko nayo asitoe. Kwa hiyo alqanaa, ukinai bima kasama Allahu lak, na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekugawia. Na mara nyingi kinaa haiji mpaka uingie kwenye ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuangalia kwenye neema. Asema la tanzuru la unzuru ila man huwa asfalu minkum, angalieni yule ambaye kwamba yuko chini yenu, wala tanzuru, wala msiangalie ila man huwa fawqakum, kwa yule ambaye kwamba yuko juu yenu. Fahuwa ajallu min an tazdaru ni'mat Allahi alaykum, hili ni bora zaidi kuliko mtu itakuwa mtu ambaye kwamba asidharau ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Angalia ile ambayo kwamba iko chini yake, chini yako, wala usiangalie ile ambayo kwamba iko juu yako. Allahumma, isipokuwa kama ni mfano watakufanya tatawur fi shay, kufanya maendeleo ya kitu, unao uwezo fulani, watakufanya maendeleo ya kitu, wewe hapo ukaangalia ile ambayo iko juu yake, ili ukifananisha ufike pale ambapo kama yuko yeye. Lakini kuangalia hivi wewe kutia chuki na hasad, kwa nini amepata mimi sijapata? Lakini ukiangalia ile ambayo iko chini yako, siku zote unasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini ukijifanya kwamba wewe unataka kuwa kule juu wala huna uwezo wala huna mshiko wote ambao unakupeleka pale, mwisho utakuwa wewe ni hasidi tu, utakuwa hukinai kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Hata darasani kwa wanafunzi mara nyingi tunawaambia useme kwamba wewe ushiki, hakuna mtu ambaye hashiki, kila mmoja kati yetu anashika, hakuna mtu ambaye hashiki, lakini kushika unatofautiana. Wewe na wewe ukashika dakika moja, yule mwingine shika dakika mbili. Kwa hiyo usiende na msururu wa mwenzako, na pia usiangalie yule juu yako, angalia na yule aliye chini yako. Ukiangalia yule ambaye juu yako, angalia nataka jitahidi nifikie, usimwangalie kwa jicho la husda. Wewe mwenyewe hutoendelea kusoma, utashindwa kusoma na wale wenzako utawacha hapa hapa. Na ile wanafunzi kama ungekuwa nasikia na salama hizo, wangekuwa na baki madaris wakisoma. Usiangalie tu kwamba mimi soma shule, wenzangu kule amesoma shule, mimi soma darasa sasa chochote. Hutafaulu shule na hutafaulu madarasa. Na nyingi ni kwa kama hivi tunapigia, msihusudie yale wengine ambayo kwa wewe nilie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja anakuza elimu yake. Angalia kama wewe hujasoma dini sasa hivi, ungekuwa labda uko mitaani unapiga watu mipanga kadha na kadha, yaani unaomba mipanga maana kutoka kwa chini yake, angalau apate nguvu apande afike kwa yule ambaye kwamba yuko juu yake. Kwa siku zote mtu asiangalie yule ambaye kwamba yuko juu yake sana kumhusuru, asimwangalie kwa jicho mbaya. Akiangalia mwangalie hivi, mimi nina kipaji changu nataka kwa yule, hebu niangalie alifanya vipi, wacha niende kwake nikachukua ushauri, angalau nifike pale alipo. Hii haijakatazwa, lakini kuangalia kwa jicho baya na kuhusudia neema yake, ili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tutalifuata basi tutakuwa tunakinai na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku nacho. Mwisho kabisa, jambo la nne, wakati umetuacha, anasema mwanachuoni huyu alikuwa anataja sifa, alisema al-ilm, mtu awe na ilmu, lianna al-ghina wal-faqr, mtu awe na ilmu ajue kwamba al-ghina wal-faqr ibtilaa'un wa imtihan, kwamba utajiri na ufukara ni ibtilaa'un wa mtihani, ni mtihani. Utajiri na ufukara wote ni mtihani, ili mtu alijue. Akasema al-ata'u fitna ibtila'un, wal-manu ibtila'un, wal-ghina ibtila'un, wal-faqru ibtila'un. Yote haya ni mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipewa ni mtihani, ukizuiliwa ni mtihani, fukara ni mtihani, utajiri ni mtihani, yote ni mtihani. Wanabluwakum bisharri wal khairi fitna, tutapigeni mtihani kwa tutapigeni mtihani ya kheri ni ya shari, yote hiyo ni mtihani kwenu nyinyi. Kwa hiyo mtu akipata utajiri ajue ni mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala, akipata ufukara ajue ni mtihani huo, ataupita vipi? Ukipewa kitu ujue ni mtihani, mtihani huo utaupita vipi? Ukikatazwa jua ni mtihani, wewe ndio ujipite, ujue mtihani huu utauvuka vipi. Ukishakuwa unajua na imamu Kwamba kupewa na kunyimwa, utajiri na ufukara ni mtihani. Bila shaka hautofikiria kuhusu mtu yoyote. Kile ulichopewa nitavuka vipi mtihani wa Allah? Pale ulipokatazwa nitavuka vipi? Niweze kusubiri kwa mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifikia hapo ndio wewe unazingatia kwamba hii kheri na shari yote ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fikra yako itakuwa mbali na kumuhusudu mtu yoyote. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ajaban li amri lmumin, ni ajabu iliyoje kwenye jambo la mumin. Inna amrahu kullahu khair, hakika kulluhu khair, hakika mambo yake yote ni ya kheri. Idha asabathu sarra shakar fakana khairan lahu, akipatwa na furaha anashukuru, fakana khairan lahu, na inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra, akipatwa na matatizo madhara, sabar, anasubiri, fakana khairan lahu, na inakuwa ni kheri kwake. Hadithi hii ndio inatuweka mahali pa kuzuia mitihani ya kheri na shari. Ukipatikana na kheri, shakar, anashukuru, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Ukipatikana na shari, sabar, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Kwa hiyo kushukuru na kusubiri ndio njia pekee yake ya kufaulu na mitihani ya kheri na shari, kupewa na kukatazwa. Tukiwa tumesimama hapo, basi tujue kwamba tumefaulu. Yoyote yule ambaye kwamba ataridhia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amejalia. Sema Hasan al-Basri, nasema man radiya bima qasama Allahu lahu radiya an-nas, yule ambaye kwamba ataridhia na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, radiya Allahu nasu bihi, watu nao watamridhia huyu mtu, kwa sababu huingilii vitu vya wenyewe, zile neema za wenyewe huziingilii. Basi watu nao watakuridhia, watu nao watakupenda, kwa sababu wewe umeridhia kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia nacho, amekupa wewe, umekiridhia, hauingilii kwenye mali za wenyewe, hauhusudu mali za wenyewe. Radhiya nnasu bik, watu nao watakuridhia wewe. Lakini man sakhita man bima a'tahu Allahu bik wa bima qaddara Allahu lahu, yeyote akikwamba atachukia kile ambacho Allah amempa, amemkadiria nacho, watu pia sakhita nnas, watu nao watamchukia mtu huyu. Kwa hiyo ridhia kile ambacho Allah amekupa nacho, watu watakuridhia. Ukichukia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekugawanyia, basi bila shaka tegemea chuki za watu, hasira za watu zote pia zikumiminie wewe. Kwa hiyo hasadi, husda ni jambo baya mno kwa jamii, na vile tulikuwa tunazungumzia mambo ya kufikisha jamii au mambo ambayo yanasuluhisha jamii, tukaona pia hili nalo ni muhimu la kujikinga na husda yoyote ile kwa jamii, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa kila mtu. Jipinde usiwe ni mwenye kuhusudu. Kuna watu wahusudu mpaka watoto wao. Kwa hiyo jipinde na haya na hili jambo la husda kupitia njia, baadhi ya hizi njia ambazo kwamba tumezitaja hizi njia nne, wengi katika wanazuoni walikuwa wanapita na zile nyingine zote walizitaja zinarudi kwenye hizi njia nne. Ukifaulu nazo, ukiwa wewe unaridhia na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekugawia, kisha wewe huangalii mambo ya wengine, unatulia tu kwa lile lile, unashukuru, unajua kwamba kheri na shari yote ni mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mambo yako yatakuwa mazuri. Ya ibadallah, la tuadu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, la tuadu Allah, msifanyie wadui wa Allah, msifanyie wadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mtu wadui nani ambaye anafanyia wadui wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ibn Mas'ud yule ambaye kwamba anachukia au anahusudu, hapendi ile riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala imepangiwa kitu fulani, hapendi imfikie, anaifanyia wahasidi. Huyu ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, anamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mjalie kusikia maneno kuyafuata. Subhanahu wa ta'ala wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.